Mimi naitwa Eric Benedict Hamisi, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya meli Tanzania ama kwa kifupi TASHICO. Nimekuja kuangalia banda letu na nimekuta mambo yanaenda vizuri, tunapata wageni wengi wanakuja kuuliza maswali mbalimbali na tunawapa maelezo ya kuhusiana na taasisi yetu. Na nishukuru sana timu yote niliyoikuta hapa kwa sababu kwa muda mfupi niliokaa hapa nimeona wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi nzuri mnayofanya. Kwa kifupi, kampuni ya meli Tanzania tunajishughulisha na usafirishaji wa abiria na mizigo kwenye maziwa makuu. Kwa sasa hivi tuko kwenye maziwa makuu na tuna meli takribani 18 katika maziwa yote makuu matatu, yani ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa. Lakini tuna mpango kabambe wa kwenda bahari ya Hindi, ambako bahari ya Hindi tutakuwa na meli ya mizigo, na kuanzia mwaka ujao, mwaka huu wa fedha ambao umeanza Julai hii, tutaanza taratibu za ujenzi wa meli kubwa ya mizigo ambayo kwa kuanzia itakuwa inapita kwenye ukanda wa bahari kuu, coastal ship, ambao pia itakuwa inaenda nchi za jirani za Komoro na Shelisheli. Lakini pia kutokana na demand itakavyokuwepo na mahitaji yatakavyokuwepo, tutaenda mpaka Mombasa. Pia tutapita kwenye coastal yote ya Tanzania mpaka Mtwara, Tanga na Dar es Salaam kwa kuanzia, na hii itakuwa ni meli ya mizigo. Na tumefanya upembuzi yakinifu na tukaona kwamba kuna hilo hitaji iko kubwa sana la kusafirisha bidhaa katika hizo sehemu na hasa nchi ya Komoro. Lakini mipango ya muda wakati ni kuwa na meli kubwa za mizigo ambazo zitakwenda ugaibuni na Uchina. Nao tuko kwenye mpango sasa wa kumalizia upembuzi yakinifu ambao unafanywa na wataalamu, na tumeipa kampuni nyingine ya nje utaalamu wa kufanya hayo mambo ili tuweze kupata taarifa ambazo zitatusaidia aina ya meli na ukubwa wake, na ndio maana tunafanya hiyo study. Lakini sisi wenyewe utaalamu wetu wa ndani tunajua aina, lakini tunataka tudhibitishe kutokana na masoko ya nje ambayo bado hatujaanza kuyahudumia. Kwa hiyo tutajenga meli kubwa za mizigo ambazo zitakuwa zinaenda Uchina na zitakuwa zinaenda ugaibuni. Kwa hiyo tunajipanua, mbali ya kwamba sasa tutafanya shughuli zetu kwenye maziwa makuu haya matatu, lakini vision yetu sisi ni kwenda bahari ya Hindi ambako tayari hiyo michakato tumekwisha ianza. Mtazamo wangu, miaka 5 ijayo TASHICO itakuwa kampuni kubwa sana, kwa sababu tutakuwa na uwezo wa kuwa na meli ambazo zinafanya kazi bahari ya Hindi na zitakuwa zinasafisha mizigo bahari ya Hindi. Nikifunga macho nikifungua nikisema kwamba ni miaka 5 sasa naona meli za mizigo za makasha, lakini naona meli za mizigo ya shehena za mafuta zikiwa zinafanya kazi bahari ya Hindi na zikiwa na bendera ya Tanzania na zikiwa na nembo ya TASHICO, kitu ambacho sasa hivi hatuna katika bahari ya Hindi. Naona kwenye maziwa meli zikiwa zimekuwa nyingi, hakuna abiria ambaye anapata shida kupata tiketi. Ninaona mizigo ikisafirishwa kwa wingi kupitia standard gauge ambayo itakuwa imekamilika kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kufika Mwanza ikapanda kwenye meli ambazo zinamilikiwa na TASHICO kwenda Uganda, na tuna uwezo wa kupandisha mzigo ambao tunapeleka Uganda ambao sasa hivi ni 2% tu ya soko la Uganda kufika asilimia mpaka 20 kwa muda huo miaka 5 ambao mnaizungumzia. Kwa hiyo naona TASHICO ambayo itakuwa sasa kiungo cha biashara kati ya miundombinu ambayo serikali imewekeza kwa fedha nyingi sana, miundo ya bandari, miundo ya reli na miundo ya maji kwa maana ya meli. Kwa hiyo naona TASHICO ikiwa sasa linki nzuri katika miundo mingine yote hii ili kufanya Tanzania ikawa hub ya biashara na usafirishaji, na kwa usafirishaji kwa bei nafuu au kwa gharama nafuu kuliko ukanda mwingine wowote. Kwa hiyo naona mizigo ya Tanzania ikitoka bandari ya Dar es Salaam, ikitoka bandari ya Tanga na bandari ya Mtwara zikienda kwenye nchi jirani za DR Congo, za Zambia kupitia ziwa Tanganyika, lakini pia na Burundi kupitia ziwa Tanganyika, lakini ikiona zikienda Uganda.
Hata Kenya baadhi na hata Sudani ya Kusini kupitia ziwa Victoria. Kwa hiyo ninaona ukuaji sasa wa biashara na kufanya Tanzania iwe logistic hub kwa kutumia TASHICO ili kupunguza gharama za usafirishaji. Ndio miaka 5 unayoiona mimi ya ukuaji wa TASHICO na uchumi wa nchi kwa ujumla.